Kwa sababu sasa wewe umezaliwa upya, utakuwaje tena mwenye dhambi? Ushajiuliza hapo? Ndio maana mpaka uzaliwe kwenye huo ufalme, hauji kwa kuzungumza maneno matamu nyuma ya mchungaji. Hauji kwa sababu umefunga mara 50. Hauji kwa sababu wewe ni mtu mwema, mkarimu, mzuri. Unakuja kwa kuamini huyu aliyekuja na neno lake ili likubadilishe, likupatie nguvu, likutie nguvu mpaka uwe kiumbe kipya uzaliwe. Unaweza kuwa na matendo mazuri sana yanapendeza, ni kweli. Wewe ni mtu mkarimu sana, dunia nzima inasema yeye peke yake. Lakini usipomwamini huyu ambaye anakupatia uwezo uzaliwe kwenye ufalme wake, kwisha. Haleluya. Haijalishi, inajalisha, je, umemwamini? Alikuja katika mwili na waliomsikiliza wakajua, huyu si kawaida yake. Huyu si azungumzi kama wale tunawajua. Anazungumza na uwezo, wala haulizi ruhusa, wala asemi Bwana akasema. Anasema yeye ndiye amesema na amemaliza. Anasema msipoamini kwamba mimi ndiye, kwenye dhambi zenu hamtoki, kwa sababu nimekuja na njia ya kuweza kuwatoa pale. Na msipoamini kwamba mimi nina uwezo wa kuwatoa pale, basi mtabakia hapo hapo kwenye dhambi. Haleluya. Na hiyo dhambi ni kutokuamini. Kutokumwamini kwamba Mungu kaja katika mwili ili awe sadaka yetu, ili afe kwa ajili yetu, ili tumwamini sisi tulio katika mwili, ili tutolewe ndani tuweze kuzaliwa kwenye ufalme wake. Haleluya. Halo, basi ndiye anasema hivi, basi ni siri kuu ya Mungu, alipenda mwenyewe aiweke hapo. Haleluya. Si ni kweli? Ndiposa mwenyewe akasema basi the word became flesh. Sijui kama kuna Biblia imesema kwamba the word was created or what. But it just became flesh. Si ni kweli? Mwili ukafanyika mwili. Mwili, yani neno likafanyika mwili, likaja likawa na mwili. Yani liwe ndani ya mwili. Kwa sababu Mungu alisema huwezi kuniona. You cannot see me and live. Because he is a spirit. How can you see the spirit unless it is in the body? Sasa tunasema kuna majini Mombasa kama nini, lazima yawe ndani ya chombo. Either si kweli? Oh, majini nini? Umeona paka. Kwa sababu sasa unasema basi yuko ndani ya hiyo paka sasa. Haleluya. Si ni kweli? Basi nasi huyo Mungu yule asiyeonekana, yule Musa alisema nataka nikuone, yule ambao hakuweza kuonekana alikuja awe ndani ya umbo linaloonekana. Haleluya. Amen. Ili awe katika umbo linaloonekana, na umbo alilolichagua ni umbo ambao linafanana na mwanadamu, aje kwa sura na mfano ya mwanadamu, ili huyu mwanadamu aliyekosa akiwa katika umbile hile ajue kwamba kuna njia ya kuweza kumregesha mahali pake pa mwanzo. Haleluya. Hello. Na akaja ili aweze kuaminiwa. Haleluya. Yes. That's why he spoke. Akiwa ndani ya mwili. Haleluya. Si ni kweli? Kwa sababu amesema kuna wakati watafundishwa na Mungu wakiwa katika mahekaluni mwao, katika masinagogi. Sasa ulikuwa unataka aje afundishe akiwa kama vipi? Aje kama malaika watokezee, si watu watakimbia? Si watu watatoroka? Watu watangojea kweli? Hata wanampenda Mungu kabisa aje katika hiyo form tofauti. Haya. Si watu itakuwa vipi? Si lazima aje na form ya kuweza kuzungumzana, ili ya kuweza kupatana, kwa sababu ndiye mpatanishi, ndiye wakili. Aje katika umbo ambao tunaweza kulijua, ambao tunalifahamu, afuate process ya kuzaliwa kama mwanadamu. Haleluya.
Basi nasema roho isiyotambua pale mwanzo wa Mungu alipokuwa, basi itawadanganya, kwa sababu itawaletea mastori ambao mnapenda kuyasikia. Unajua mwanadamu hupenda kusikia kitu kinachohusiana na umbile lake. Si ni kweli? Financial breakthrough. Si nafanana na umbile, yani hali itakubadilisha, hali iwe mzuri zaidi. Sasa tunasahau tuangalie yule mwenyewe mwenye kufanya hali iwe nzuri, ili yule akiwa ndani yako wewe uko salama. Haleluya. Basi nasi wana ambao tumemwamini Mungu, ambao tumemwamini Yesu Kristo, ambao tumefanyika kuwa watoto wa Mungu. Haleluya. Wale ambao sasa ametuvukisha kutoka kwenye mauti, ametuweka kwenye uzima. Haleluya. Na ukiwa kwenye uzima sasa, wewe mwana wa Mungu, wajua nini? Lazima uongozwe na Roho wa Mungu. Haleluya. Ili kushinda hizi hali, hizi manabii wa uongo ambao wako hapa, hizi desturi za kibinadamu na hali zote hizi ambao tumeambiwa ziko, lazima wewe uongozwe na yule yule Mungu. That word, because our Lord Jesus is the word of God. That's the word of God. As he was speaking, the word of God. He is the word of God. If he says, let there be peace, peace shall be there. Hallelujah. Alipozungumzana kiwe na kinakuwa. Yeye ndio lile neno la Mungu liwe ndani yetu. The word of God is power. Hello, are we together? The word of God is power. God is power. And his word is power. Where God is, there is power. Because when he speaks, things come to happen. Because there is power. So that power is Jesus Christ to be in you. So if Jesus Christ is in you, you have that power of God in you, my brother. That will translate you. Hiyo ndiyo itakubadilisha, kwa sababu una neno la Mungu ambalo ni nguvu. Hallelujah. Unajua nini sasa? Mungu. Mungu ni neno. Yesu Kristo ni neno. Ndilo neno la Mungu. Na ni nguvu. Hallelujah. Ikiwa ni nguvu ambayo ni nguvu inaweza kukubadilisha kutoka jinsi ulivyo ukawa mwana wa Mungu. Kwa hivyo the word of God is power. You say, oh, heal, get healed in the name of Jesus. Yes, because that's the power of God in healing. His word is power. Hallelujah. And that power is God himself working inside you. Or he can work through you. Hallelujah. But it's the power. So God is power. So he has donated that power to all who shall believe him and become his children. Hello? Nafikiri mnangojea power ya rapture sijui itoke wapi. Hallelujah. Unangojea tarumbeta ilie. My friend, italia. Na ikilia kama una power ndani yako basi umeisha. Ama utabakia story zile watu wanataka power. My friend. That power must be in you, which will translate you to be raptured. But if you wait for the trumpet to sound, it will be too late. Power must be inside you now. That's why believe in our Lord Jesus Christ now and receive that life of God in you. That's the power. Hallelujah. Tusingoje. Wakati ni sasa. Ndipo nasema muamini Yesu, basi amini ili zile nguvu za Mungu ziwe ndani yako za kukubadilisha. Hallelujah. Tafadhali uwe na nguvu za Mungu ndani yako. Ukiwa na nguvu za Mungu ndani yako, then You have God in you. Hallelujah. Na ukiwa nazo, ndio maana anasema basi wana wa Mungu wanaongozwa na Roho wa Mungu. Ametufanya sisi tuwe wana, tuite Mungu Aba, Baba. Hallelujah. Ili atuongoze. Kwa sababu Mungu anajua. Si anajua? Si anajua kabisa, anajua mwili ni dhaifu. Kwani wafikiri si ndio maana akaja katika mwili surely? Huu udhaifu ili akuonyeshe wewe. Ili wewe uweze kuona katika huu mwili dhaifu kumbe unaweza kubadilika. Haleluya. Kumbe unaweza kubadilika. Ndio maana Yesu Kristo akabadilika, mwili wake ulibadilika, ukaingia kwenye utukufu. Yaani akatuonyesha sisi kwamba katika hiyo hali aliyokuwa nayo, imagine wanafunzi wamefunga mlango yote kila mahali, na akaingia ndani akazungumzana na wao. Unaipata hiyo? Hebu reflect vizuri uipate hiyo. Unaipata hiyo? They you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you. Hallelujah. To be the witness. Hallelujah. To be what? The witness. Witnessing what? What God is doing. Because that power is not yours. It comes so that you can witness the love of God in us. Ili tuwe mashahidi. Huo unaweza kuwa shahidi, unasema, mimi kama si huyu Mungu ningekuwa nimepotea. Bali nilipomwamini nikaona mambo ya nguvu yanafanyika katika maisha yangu. You are a witness. You have witnessed what God is doing in your life, my friend. You want it to start from somewhere. It starts with you. And it starts in you. You shall receive power. When that power comes upon you, you will witness. Witness about what God is doing in your life, what he has done. When you reflect back who you are before believing Christ and now who you are, because you have now a speedometer in your life which controls you. Si amesema tuwe na kiasi. Na kiasi inapatikana kwa neno la Mungu. Haleluya. Si ni kweli? Sasa ukipata hiyo kiasi, sasa umeanza kuwa shahidi wa nguvu za Mungu zinafanya kazi. Haleluya. Bwana wabariki sana. Tutaendelea wakati mwingine.